Mchezo umetamatika kwa dimba la Jamhuri. Mwenyeji ni Dodoma Jiji, mgeni ni Simba Sports Club. Niko na ofisa habari na mawasiliano wa Dodoma, Moses Mpunga. Nazungumza hapa kuyaweka sawa kile ambacho kimetokea mchezo wa leo. Isivyo bahati wameangusha alama tatu wakiwa nyumbani. Moses.
Umeongea vizuri sana, isivyo bahati kwamba wenzetu wamepata goli la Ndondokela.
Bahati.
Kwa tunaita
Asisumbue, tuendelee.
who is this guy? Why between my interview you are passing around? I hate you.
Familia.
Familia Mpoki Mwakinyoki. Umeona bwana, umesema vizuri, isivyo bahati.
Bahati.
Kwa hiyo kudra muda mwingine huwa zinambeba mtu. Hii inawezekana leo tungepata matokeo, maybe kuna watu wangekosa kibarua, familia zao zingekufa njaa, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza mchezo salama, tumecheza mbungi safi, tumecheza mpira mzuri. Mimi nilikuwa nadhani wanavyojiita timu kubwa, kikosi cha bilioni ngapi sio na nini, wangepata yale magoli, unaona kabisa wanakuja wanapata, lakini penalti haiumizi, yoyote anaweza akapata matokeo.
Mmejua namna ya kuwashika leo.
Of course tuliwashika vizuri, tuliwaacha katikati wacheze mpira wakahisi kama wanaweza kutumudu, lakini kufika golini kwetu ilikuwa ni issue. Hizo ni mbinu za mwalimu wa football Mecky Maxime. Yes.
Timu ambayo anakuwa Mecky kukutana na hawa vigogo wa Tanzania, mchezo huo unakuwa mgumu. Kabla ya mchezo Mecky aliwahakikishia performance kama hii ambayo mmeiona.
Yeah, of course, unajua unapomzungumzia Mecky kwenye soka la Tanzania, Mecky ameanza kucheza mpira toka akiwa sekondari. Nadhani ile Mtibwa ya mafanikio mnaikumbuka, inachukua ubingwa back to back. Ile ndio ilikuwa Mtibwa ya kina Mecky Maxime. Kwa hiyo ligi hii Mecky Maxime anaifahamu. Vilabu hivi Mecky Maxime anavifahamu. Kwa hiyo haukuwa mchezo mgumu sana kwake. Kikubwa tulikuwa tunataka matokeo. Dakika za mwanzoni Mwana Kibuta anapiga shuti linakwenda linagonga posti lango la Simba. Dakika za mwishoni Paul Peter Kasunda yeye na goli ana hivyo anashindwa kupata. Kwa hiyo tulidominate vizuri mpira, tulikuwa tuna uwezo wa kushinda, lakini kudra na huruma za Mwenyezi Mungu zimewapa Simba ushindi.
Unakiri ni makosa kibinadamu imetokea leo.
Makosa ya kibinadamu.
Kweli?
Ni makosa tu ya kibinadamu. Makosa ya kibinadamu.
Ahmed anasema wamecheza binadamu sio malaika.
Ndio maana tukasema kuna makosa ya kibinadamu. Kwa sababu ni binadamu. Nashukuru kwamba amekiri kwamba sio malaika. Lakini kwa mbungi hii nilichogundua, kama ndo mpira wenyewe unachezwa hivi na hawa ndo wamechukua ubingwa mara kadhaa wa nchi hii, hata sisi tunaweza kuchukua ubingwa. Nakwambia kwa mpira huu waliocheza leo na sisi tulivyocheza, ubingwa tunachukua.
Kwa msimu tutarajie chochote.
Ni sio chochote, tutarajie kuchukua ubingwa. Tulikuwa na malengo kabla ya mchezo huu. Tulikuwa na malengo tubakie tu kwenye ligi kuu, alafu tukashiriki michuano ya kimataifa tuwe kwenye top 4. Lakini baada ya mchezo huu na hivi kama hao ndo mabingwa wenyewe na yule mwenzie wanacheza hivyo, mwingine akacheza Ken Gold kule vile alivyocheza, tunaweza kuwa mabingwa kumbe. Inawezekana.
Ulitegemea performance ya aina gani kwa Simba leo? Yaani mpaka mwenyewe ukiri useme kweli leo mpinzani wangu amecheza.
Unajua unavyokutana na hizi timu ambazo wanajiita wakubwa, mimi huwa napenda kuziita timu kongwe kwa sababu wao timu yao imeanzishwa 1986, sisi ni 2021. Yaani kama mtoto alikuwa anacheza na babu wa babu wa babu wa babu, sijui unanielewa vizuri, lakini tumeweza kucheza hivi. Kwa hiyo nilitarajia mechi ingekuwa ngumu sana. Yaani unafungwa magoli mpaka unaweka mikono kichwani, lakini kwa performance hii ambayo wameionyesha na sisi tulivyoweza kubato nao, niwape siri moja na niviambie vilabu vingine. Unapokutana hivi vilabu ambavyo wanajiita wakubwa, ila hivi vilabu vikongwe unapokutana nao, kwanza jiamini, pili tuliza pressure, cheza mpira, sijui umenielewa vizuri, unapishana nao vizuri, unaweza yani unaweza, sio wagumu hivyo kama watu wanavyodhani, ni kawaida.
Nakuelewa. Ni kawaida.
Hatutakiwi, yani hutakiwi kuingia wakati unamwandafia mtu. Yani do not enter kwenye game kama hii unajiona kabisa tayari nimeshakuwa underdog. Sisi tuliingia leo hatukuwa underdog. Tuliingia tunasema kwamba hawa ni watu ambao kwanza tunashiriki nao ligi moja. Hakunaga timu kubwa ambazo zinashiriki ligi moja. Yani tunashiriki nao ligi hiyo.
Moja.
Tuko sawa. Ni ligi moja, wapo 11 11, wana kichwa kimoja, tuna miguu miwili wote. Kwa hiyo 11 11, sisi tunanielewa vizuri.
11 11.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana. Hatutakiwi kuogopa. Mimi nakwambia, yani ipo siku msimu huu unaweza kushangaa nafasi ya kwanza anachukua Dodoma Jiji Football Club na kula zake ubingwa, nafasi ya pili labda akachukua Fountain Gate, nafasi ya tatu akachukua zao Singida, ndo akaja wakagombaniana hao wengine huko. Inawezekana.
Sawa sawa.
Of course.
Leo na nyinyi mmeingia mmetuliza akili, Mmeingia mkiwa sio underdog lakini hamjashinda.
Yes. Yes.
Hiyo kodi unayowapa watu waitumie bado nyie pia haijawasaidia.
Haijatusaidia, lakini inaweza kutusaidia huko mbeleni kwa sababu nazungumzia future kwa sababu leo ndo hivyo imetokea penalty na what if isingetokea penalty?
Future sasa unazungumzia.
Sijui unanielewa vizuri, sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Ndio imetokea penalty na una kikosi cha gharama ambayo labda kwetu kinaweza kikawa sijui mara ngapi, sijui unanielewa vizuri.
Tena.
Unakuja kushangilia ushindi wa penalty kagoli kamoja, kama tena kagoli kamoja ka penalty wala sio ka movement.
Okay.
Yeah.
Kuna namna kama unajiweka sawa nao zile bilioni kama 5 zilizolala pale, na nyie ni kama mko sawa.
Wamepoteza hela tu. Wamepoteza hela. Wamepoteza hela. Nadhani pia tunatakiwa tuwaelekeze namna ya kufanya scouting ya wachezaji. Yeah, tuna scouting nzuri. Si umeona vyuma vile?
Nimeona.
Mpira unachezwa vile. Yeah.
Miongoni mwa scouting zenu ni Joshua Onyango Achieng ambaye aliwahi kupita kwao.
Oya, umeona utulivu wa yule mtu. Katulia. Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Una tena ajibu bila yani wana bahati, ajibu kaumia. Yani hiyo ndo ilikuwa tunamaliza kabisa. Una mtu kama Ajibu, akili nyingi, hakuna mapepe, hakuna nini. Una mtu kama Salmin Idi Oza pale katika, una Idi Kipagwile. Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Una Waziri Junior Shentembo. Yani watu ambao kichwani akili imetulia, mguuni mpira umetulia. Unatuliza, una bench kama una Mecky Maxime, una Niza Alfan, una Peter Manyika.
Experience zote hizo zimelala.
Kote huko ni experience. Ndio maana nilisema hivi, sisi leo tumeingia kwenye hii mechi tuna experience kubwa na ligi kuliko wao. Of course, nitajia wachezaji wa kwao ambao wana experience na hii ligi kwenye kikosi chao cha kwanza ambacho wamecheza leo.
Shomari Kapombe, Mohamed Hussein.
Moja. Wawili.
Mwingine Kibu Dennis.
Hakuna. Kibu Denis kaja lini?
Yupo lakini misimu kama miwili hivi.
Sawa basi watatu. Watatu.
Watatu.
Njoo kwetu.
Edwin Balua.
Barua.
Kacheza Prison ukazunguka zunguka kaja Simba.
Ndio hivyo kazunguka zunguka kaja Simba. Sisi kwetu tulikuwa tuna the most experienced player kwenye mchezo huu, walikuwa wanatokea kwetu. Ligi wanaifahamu vizuri, tumekuwa na muda mzuri kwenye hii ligi. Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana Moses Mpunga.
Asante sana.
Kila lenye kheri, tukapumzike.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Bana ni Moses Mpunga, afisa habari na mawasiliano wa Dodoma Jiji. Tumezungumza naye kile ambacho ametueleza kuhakikisha tunapata maneno yake kwenye mchezo wa leo unaomkutanisha Dodoma dhidi ya Simba Sports Club. Sina la ziada, naitwa Diego, picha kwa Pavilion Trend, hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, umemsikia hapa msemaji wa Dodoma Jiji akiyasema ya kwake. Kwa heri.